Kawaida upo na mimi shabiki Kilaka nikiongoza ili jahazi la Wadau Sports Arena. Hapa pembeni yangu haina haja ya kumuuliza yeye ni nani, kwa sababu hata rangi aliyoivaa inaashiria ni shabiki wa timu gani. Sasa moja kwa moja nitamhoji jina lake na atazungumza nini juu ya hili swala la usajili kuelekea Simba Day pamoja na ufunguzi wa TPL, yani ligi kuu nchini Tanzania. Kaka mheshimiwa, habari za pole za kazi kwanza.
Asante kaka, habari yako?
Habari nzuri. Jina unaweza kujitambulisha?
Mimi kwa majina naitwa Jairo Sesau, mshabiki halisi wa Simba Sports Club kama unavyoniona.
Ndio kaka, unazungumziaje swala la usajili katika timu yako kuelekea siku ya Simba Day? Maana Simba Day ni tarehe 6, tarehe 4 siku ya Yanga. Unazungumziaje yani siku ya wananchi? Sasa nataka uzungumze wewe katika siku ya Simba Day unajivuna nini?
Mimi kwa ufupi, siku ya Simba Day ambayo itakuwa tarehe 6, mimi sina maneno mengi ya kuweza kuzungumza, labda sana sana tu kikubwa ni kufika kwa mahudhurio yaliyo sahihi uwanjani na kuweza kuangalia jinsi gani vijana wetu wanavyofanyaje, wanavyojituma katika utendaji wa kazi, na uhakika tunao kwa kuweza kufunga magoli zaidi ya 6 au hata 5.
Nini unaendelea kujipambanua kimabavu? Unajivunia nini?
Kulingana na usajili wangu niliosajili mwaka huu.
Usajili ndani ya Simba unawapa viburi wana Simba. Sasa sijui kwa upande wa pili kule wenzetu nao watazungumza nini, kwa sababu naona watu wa Simba wanajipambanua kuhusu swala la usajili wa Brazil. Sasa labda nikuulize swali la mwisho kiongozi. Umejiandaaje wewe kama wewe?
Mimi sina wasiwasi yoyote, labda wao wengine upande wa pili wenzangu ndo wanabaki wanaongea ya kwao, lakini mimi nitakuwa nimeshamaliza kazi yangu moja kwa moja.
Je, nitarajie kukuona siku ya Simba Day pale uwanjani?
Mimi ndo nitakuwa namba 1 kufika uwanjani.
Mimi sina ya ziada. Ndugu yangu hapa amezungumza vizuri kwa upande wake katika kujinadi. Sasa bado tuko mtaani kujua ndani ya Sports Arena wao wanazungumza nini wadau juu ya hii mada ya usajili kuelekea siku ya Yanga Day pamoja na siku ya Simba. Mimi nikushukuru kaka na uendelee na kazi njema.
Nawe pia ndugu yangu, mimi natakia maisha mema.